Msanii gani wa Burundi ambao Dr. Claude ana appreciate?
Fizzo.
Mwingine?
Ah, ni huyo huyo bana.
Kinyume na Fizzo kuna wengine wasanii ambao unawaamini wewe?
Ni huyo huyo bana. Mimi naona mimi kivyangu, kwa vyo mimi navyojua mziki kivyangu mimi.
Yep.
Mimi na appreciate huyo. Hit Gangsta. Kuva jambo nawe sintaba dumo na mezengawe omono amotono otono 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 otono. Yo, this a Dr. Claude. Yeah man, Rastafari. Wale Emmanuel. Selassie, the conqueror lion and the tribe of Judah. Rastafari. Ya chokomila chokomila chokocho chokomila mama we. Ochoko ochokomila nanja chokomila kachoko choko cho. Ya doctor.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa Islamu, Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sio sana walikuwa ni kanisani. Unaposikia sauti unakuwa unamsikia ni Kube Drama kutoka ndani ya jumba la dhahabu JC Productions. Alright? Unaweza ukavalishwa jezi ila mchezo usiuelewe. Siku ya leo niko na Dr. Claude Mr. Utunu. Inakuwaje bro?
Ewa napoa sana, mambo ni aje?
Asafi kabisa.
Naam.
Kidogo kwanza big up sana kwa tunzo ambayo ulipokea juzi.
Ewa mimi nimeshukuru sana. Asante sana.
Hivi umejisikia vipi kufanya tamasha kubwa lile na ukajoweza kupata tunzo kubwa sana lenye heshima?
Mimi najisikia fresh tu. Mimi najisikia fresh na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Anakosa Dr. Claude ataachia albumu inaitwa vipi?
Album mimi niko na album saizi, mimi ni single saizi, nataka kuachilia next nafikiri December. Kwanza saizi nataka kuachilia video ya Jugumila.
Yep.
Naam.
Tunaposikia style ambazo zilikuwa ukipiga zamani na sasa kuna utofauti mkubwa sana. Na music ya Dr. Claude inakuwa hit sana. Hivi ni utamaduni gani ama tofauti gani ambayo unakuwa unaitumia katika music yako?
Unajua bana, unajua mimi bana, damu yangu ni music. Toka nikiwa mdogo. Sijawahi kufanya nyingine kazi. Kazi nishawahi kufanya ni hiyo hiyo peke yake. Ushafahamu?
Yep.
Eh? Labda nadhani kazani kwa kinyozi nikiwa mdogo. Hiyo ndio kazi nishafanya. Baada hiyo na hiyo pia nilikuwa nikifanyaga nikiwa nafanya music.
Hivi Dr. Claude ni hasara gani ambayo unaipata ukiwa location wa shoot video yako?
Hasara ni hela, ushafahamu bana.
Yep.
Hasara, kuna hasara ya hela nini? Unajua unaweka hela nyingi nini? Just sometimes unajua kuna mambo mengi sana, kuna hasara nyingi sana huko ndani. Unajua kuna zingine labda naweza nikaongelea nikasema labda baadaye video ishatoka, stories zinakuwa nyingi nini, yule anasema hujafanya fresh, mwingine anasema umefanya fresh. Ushafahamu bana, lakini watu ndio hivyo tu, tunaelewa tena, watu ndio hivyo, ni mamamba tu.
Sawa, mafans wako wanazidi kuuliza kwa nini Dr. Claude ana featuring na watu wengi. Hivi unaweza kuwauliza ni kwa sababu gani iko hivyo?
Hata nitafanya featuring kwa nini sasa? Nafanya featuring kwa nini? Kwani mimi niko na shida na mtu wa kunisaidia? Mimi sina shida na mtu wa kunisaidia katika music, cause music mimi naijua.
Yep.
Cause mimi najua music. Ushafahamu bana?
Yep.
Mimi najua music. Nikaa gisi wewe unajua hii kazi yako huko unafanya sasa hivi.
Yep.
Ushafahamu? Na mimi kazi yangu ndio hiyo. So kwa hiyo mimi nafikiri sihitaji mtu yoyote kwa kuja kunisaidia mimi eti katika mziki. Ndio kwa maana sipendai kufanya music hizo ma featuring unazoongelea. Na vitu zingine pia, na kitu nyingine ni nini? Unajua ukifanyaga featuring sana, unajua ukifanyaga featuring hata usifanye sana, ushafahamu?
Yep.
Unapofanya featuring kunatokea kama matatizo mengi sana. Hayo matatizo ndio huwa mimi naepuka.
Yep.
Ushafahamu? Unajua kuna mtu anaweza akaja akakwambia bana tusaidizane nini. Unajikuta wewe mwenyewe ndio umemsaidia zaidi. Lakini kisha nyimbo ikishafika hapo nje hapo anakuambia yeye ndio yeye sasa. Yeye ndio kafanya kila kitu. Sasa ya nini yote hiyo pigane ya nini?
Hivi unajisikia vipi kama mtu anasema kama music ya Burundi haina faida, ni bora tu watu waachane nayo? Neno moja tu kwa watu.
Faida ipo. Faida ipo. Faida ipo kwa cause tunaishi kwa sababu ya music.
Yep.
Wewe umenikuta hapa home kwangu.
Yep.
Mama si ni kwangu.
Ni kwako.
Sinalipa nyumba.
Huh?
Si ni hela ya muziki.
Sina kula mziki bana. Ama namna gani?
Safi kabisa.
Si ni hela mziki, so utanielezaje eti hamna hela? Hela ipo, sema tu sio hela kama sio hela kaa ile watu wanapata Tanzania ama wanapata Uganda, ushafahamu, ama wanapata Nigeria ama South Africa, ushafahamu. Lakini hela iko, hiyo hela ya kuishi tu, hiyo ya kula kula tu ipo tu. Sema.
Hivi ni kitu gani ambacho kinamfanya Dr. Claude aweze kupata steam ya kutunga wimbo?
Mimi niko na story nyingi sana. Unajua mimi huwa najiandikiaga mziki.
Yep.
Huwa mimi najiandikiaga mziki. Every time mimi huwa najiandikiaga mziki. Mimi sijawahi kuandikiwa mziki na mtu yoyote. Na mimi nyimbo zangu nyingi, unajua pia nikiandika mwenyewe huwa nyimbo zinakuwa hit sana, nafikiri unajua.
Yep.
Na kwanza hakuna mwenyewe ashaniandikia mziki mimi. Wala siwezi kubali. Sasa nitakukubalia namna gani? Ushafahamu?
Yep.
Cause ni kazi mimi najua.
Msanii gani wa Burundi ambao Dr. Claude ana appreciate?
Fizzo.
Mwingine?
Ni huyo huyo bana.
Kinyume na Fizzo kuna wengine wasanii ambao unawaamini wewe?
Ni huyo huyo bana. Mimi naona mimi kivyangu, kwa hivyo mimi ninavyojua mziki kivyangu mimi.
Yep.
Mimi na appreciate huyo Fizzo. Cause tushafanya naye kazi sana. Tunajuana. Mimi najua kiasi gani anajua mziki. Yeye pia anajua kiasi gani mimi najua mziki. Ushafahamu?
Yeah.
Tushafanya pia mashows pamoja huko huku Ulaya, nini, sehemu zote huko Uganda, Rwanda, Nairobi. Ushafahamu?
Yep.
So mimi jamaa namjua yuko na talent na huyo ndio nakubali.
Sawa, hivi mtu gani wa mwisho ambao umeongea naye kwenye simu na akakufurahisha sana?
Nani?
Mtu wa mwisho ambao ulizungumza naye kwenye simu na akakufurahisha sana?
So of course lazima ni watoto wangu bana. Of course ni watoto wangu lazima, unajua namaliza kuongea na wao saizi.
Yep.
Kabla nyinyi mkuje hapa nilikuwa naongea na wao, so ndio simu ya mwisho nimepokea na ndio simu ya mwisho nimefurahia.
Sawa.
Si ya mwisho lakini ndio nimefurahia.
Dr. Claude, mambo matatu ambayo mgeni akiyaleta kwako yanakuboa sana. Unatamani hata umwambie aondoke.
Maswala mengi tu. Unajua kuna maswala mengi sana.
Yep.
Unajua ukija mambo ya uchanganishi na nini, unaanza kuchochea watu nini. Unakuja kuniambia story eti yule kasema hivi, yule kasema hivi. Hizo story mimi sipendagi because kasema hivyo unajua Mwenyezi Mungu kamuumba na mdomo wa kuongea.
Yep.
Ushafahamu? So kila mtu yuko na story zake za kuongea, yuko na right ya kuongea. Ushafahamu?
Yep.
Mimi niko na right ya kukuongelea wewe, iwe vizuri iwe vibaya, mimi sijali. Si unajua mimi nishaongelewa sana. Nishaongelewa sana. Ushafahamu? Mimi nishaongelewa sana hata kuliko shetani. So mimi sikuwagi na hizo story, mimi ukiniongelea mimi niko sawa tu. Sema mimi nafurahi.
Hivi pakija mtu anakuletea show, kutoa pesa ambayo mmeelewana, mambo matatu ambayo lazima yamuulize kama yako sawa.
Ati nini?
Pakija mtu kukuhitajia show, kutoa tu pesa ambayo mmeelewana naye, mambo matatu ambayo utamuuliza kama yapo sawa ili uweze kuperform katika show yake.
Si ni contract bana.
Yep.
Lazima contract, kitu cha kwanza ni contract. Cha pili ni kumuuliza ni sehemu gani kunafanyiwa show na ni lini show itakuwepo.
Hivi kitu chako gani kikosa kwenye music yako haiwezi katoka studio, lazima ikamilike?
Mziki lazima ukuwe fresh. Kama mziki mimi sijaufili mwenyewe ndani yangu, mziki siwezi kuutoa nje. Unashafahamu?
Yep.
Lazima mimi mwenyewe ni ufili. Manake ni feel kama mziki uko sawa yani, maana ndo manake.
Yep. Dr. Claudio kama legend wa music Burundi, tunazungumza kama siku ya leo ni JC Productions imekuabukiwa nyumbani kwako kabisa. Tunaona pako sawa kabisa, alright? Dr. Claude, unapenda sana mambo ya Rasta, na kwa nini hujatia dread?
Akona unafikiri kuwa rasta ni dread? Kuwa rasta sio dread brother. Unashafahamu? Unajua rasta manake? Unajua watu wanachukuliaga rasta ni bangi tu. Rasta si bangi.
Yeah.
Unashafahamu eh? Rasta ni yule mtu anayotembelea katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ushafahamu? Huyo ndio rasta. Yule mwenyewe anayependa kila mtu, huyo ndio rasta.
Ushafahamu?
Yep.
Ule ambaye anaongelea mambo mazuri katika jamii, huyo ndio rasta. Rasta si ganja. Si ganja. So mimi ni rasta kiukweli, ushafahamu?
Yep.
Mimi ni rasta kiukweli, na wale watu wananijua mimi ni rasta, unajua.
Dr.
Nishajaribu kusaidia watu wengi sana toka mimi nimeanza music na nini, lakini sometimes unasaidia ma Babylon system.
Claude.
Ushafahamu?
Yep.
Yeah man. Ndio hivyo, lakini mimi ni rasta kweli.
Dr. Claude, producer wa mwisho kufanyia ngoma yako na ukaisikia kama iko poa kabisa na ukaifurahia alikuwa producer gani?
Ah, call it the magic.
Na ni producer gani ambao unatamani siku moja uje kufanyia wimbo?
Ah, bro. Mimi bana, mimi sitamani mtu yoyote. Mimi natamani mimi mwenyewe tu nitoe mziki fresh, production itoke fresh.
Yeah.
Na kwa sasa niko nafanya production mzuri. Niko nafanya, nafikiri ndio hiyo naweza nikaongelea.
Sawa, kwa kumalizia Dr. Claude, unaweza kutuambia new project ambayo uko nazo hapo karibuni ama mipango ambayo uko nazo kwa fans wako? Kwa sababu tunapojaribu kuangalia Dr. Claude ni mtu ambaye yuko na hit song sana. Yaani kila song akipiga ina hit. Ikinasa tu inabana.
Project.
Yep.
Project ziko nyingi. Project ziko nyingi. Saa hizi ninataka kufanya, nina plan kufanya tour Burundi mzima.
Yep.
Ushafahamu?
Yep.
Na nje kidogo. Ushafahamu? Mikoa yote, maana yake ninaongelea mikoa yote ya hapa home. Na plan kufanya mambo mengi sana, na plan kufanya pia ma videos safi, na plan pia kufanya new songs mzuri. Ushafahamu?
Yeah.
Ndio kwa maana huwa unanikuta sometime mimi huwa mara nyingi huwa naandikia hapa hapa kwenye unaona mimi.
Okay.
Kwa sababu hapa unajua hapa unaona niko balcony hapa tuko juu, huwa mimi hupenda upepo kisha unipiga nini. Wao pia mara nyingi mimi hupenda kuwa mwenyewe. Mimi hupenda kuwa peke yangu, ndo huwa nafikiriaga fresh, naandika muziki poa nini. Katika kuandika muziki huwa napenda kuwa peke yangu.
Hivi kinywaji gani ambao Dr. Claude anatumia kwa sasa?
Mimi hunywa maji tu.
Bia hapana?
Ah, sometime tu. Sometime mimi nakunywa bia sometime weekend ndo naanzaga mimi sometime.
Okay.
Lakini si mambo na mabia every time. Ushafahamu?
Yeah.
Si mambo na mabia kama hivi mimi naweza nakueleza kwamba last time nimekunywa bia ilikuwa last Saturday.
Yep.
Ushafahamu leo ni siku gani? Leo ni Tuesday.
Yep.
Mpaka sasa sijakunywa. Yaani kuna siku tatu, si ndio? From Saturday, Sunday, Monday, Tuesday hadi leo sijakunywa na so mimi si mtu wa bia sana, huwa napiga bia kweli sometime weekend nini, lakini sio deal hiyo, hiyo sio deal yangu.
Okay. Dr. Claude, wasanii wanne wa Burundi ambao ukiambiwa usafiri naye lazima wachague.
Msanii wanne.
Yep.
Sasa hiyo swali mbona ngumu sasa? Kusafiri kwenda wapi sasa?
Sehemu yoyote tu ionekane kama ulienda na wasanii wanne wa Burundi.
Ah, okay. Fizzo, Sat B, Lolilo na Black G.
Sawa, tunakumbushia ni JC Productions mbele ya screen zenu. Hapa tuko na Dr. Claude, tuna click off kumalizia. Usikose kusubscribe chini ya video yako. Asante sana Dr. Claude.